Mji wa Gaza ni mji ambao ulipitia matukio mengi sana ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Imepitia ukatili, mauaji, majengo mengi yamegeuka kuwa kifusi, huku wengi wakizikwa ndani ya majengo yaliyolipuliwa kwa mabomu mazito ambayo yakupaswa kabisa kutumiwa na kiumbe aitwaye binadamu. Hivi karibuni kumetokezea na ndege zisizokuwa na rubani zikizunguka kila kona ya Gaza zikitoa onyo kuwaonya raia waondoke, pamoja na sauti za mabomu, na hayo ndiyo maisha halisi ya Wapalestina wanayoishi kwa sasa. Kwa muda sasa Israel imekuwa ikitoa onyo kuondoka kwa lazima upande wa kaskazini mwa Gaza. Maagizo hayo hayatangazwi katika vyombo vya habari pekee, huletwa kwa njia zisizoeleweka, usambazwa vipeperushi kutoka angani, ramani ya kuonyesha sehemu sahihi. Maagizo wanayopewa ni kwamba maisha yenu yapo hatarini, ondokeni sasa kuelekea kusini mwa Gaza. Lakini kusini nako si sehemu salama, kila mara kumekuwa kukilipuliwa kwa mabomu mazito kila mara. Ripoti zinaonyesha kuwa Israel hawatumii drone kwa mashambulizi peke yake. Wanatumia drone katika vita vya kisaikolojia. Baadhi ya drone humimina mabomu madogo juu ya raia ili kuwafukuza na kuachia kelele za watoto wakilia kwa mateso, lengo kuwachanganya watu kisaikolojia. Kuna shuhuda alisema, tulipigwa risasi na drone tulipokuwa tunaondoka makadi yetu. Kwa sasa hakuna kelele yoyote zaidi ya kelele za droni zikiwatisha watu waondoke kwa lazima. Mashirika ya haki za binadamu yameonya kuwa huu ni mwanzo wa uhamishaji wa nguvu usiotumia utu, huku Umoja wa Mataifa ukisema ya kwamba hakuna sehemu salama mpaka sasa hivi ndani ya mji wa Gaza, jambo linalofanya kuondoka ni sawa na kujitafutia kifo cha kujitakia. Zingatia. Kama makala hii imekugusa, usiache kusubscribe kwenye chaneli yako ya Huba Online TZ. Hapa ni nyumbani kwa hadithi, mikasa na ulimwengu wa siasa zilizochambuliwa kwa kina sana. Mwandishi na mwandaji wa makala hii ni Ali Kasim Ali. Mpaka wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.